Siri inayofichwa katika kuchoka kwa Yesu. Hapa ndipo tunataka tufafanue maandiko na tufungue kama vile tu katika kanisa la Rhema Word, manake kanisa la ufunuo wa neno. Hapa tunakuja kufunua neno sasa, ili tupate kujua leo vichama ndani ya neno. Sema haleluya. Ujua kwamba hakufanya false address wala kupoteza muda. Jioni ya leo ni jioni njema kwa ajili yako. Kuna baraka nzuri Mungu amekuandalia jioni ya leo. Abarikiwe mtu huyu mwenye leo historia ya leo hata isahau. Abarikiwe mtu huyu mwenye siku ya leo hataipoteza kamwe. Maana siku nzuri ya leo yenye Yesu alichoka kwa ajili yako ili mchoko yako iwe juu yake. Maana wewe umechoka, kama jinsi Biblia inasema, njooni kwangu nyinyi mnayechoka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa sababu Yesu ameleta mchoko wake ili sisi michoko yetu iende kwake. Najua uko na michoko ndani ya dunia. Najua unapambana na mambo mengi katika safari yako. Unao mengi na kukumba. Hakuna wengi hata sasa wakiwaambia wakukuja jua nini, atakwambia nimechoka, nimefungwa na mambo mengi. Kweli mambo mengi yanafunga watu. Kuna mambo mengi nazuia watu wasiingie hata hekaluni, wasije wasikie neno la Mungu, kwa sababu vitu wanaekimbizana nao vimewachokesha. Lakini siku hiyo Yesu akafika maeneo. Biblia inatuambia Yesu akachoka. Yesu akasikia amesikia njaa. Au kishuka chini, Biblia inasema Yesu akawatuma, munitafutie chakula kwa sababu nimechoka. Nimechoka. Wanafunzi wakaenda. Swali kwangu najiuliza, Bwana Yesu, kwa nini ungetuma watatu tu? Kwa nini ungetuma wawili mpaka watume wote 12? Ili ubakie mwenyewe. Sasa Yesu anataka mchoko yake kuwe transfere. Nataka mchoko yako itransfere kwa Yesu. Jioni ya leo leta mchoko yako kwa Yesu aibebe. Biblia inasema akisha kuchoka, wanafunzi walipoenda, Yesu akaketi kwenye kisima cha maji. Kukakuja mama moja Msamaria anakia leo kushota maji. Anaposhota maji akakutana na mtu ameketi, kijana mzuri mrembo amekaa yake pale. Mama huyu akasema, leo mimi napata mwingine fiancé. Maana kila siku mimi nakaa na fiancé ya kila aina. Inawezekana mwingine wewe anaonekana. Kumbe probleme sio hiyo. Nipe amena nikwambie. Kumbe probleme ya mchoko ya Yesu iko na yua kuna kuya mtu mweko na vene na atanikuta hapa. Yesu alijua rendezvous yako leo. Yesu alifika kabla hujafika. Jioni ya leo Yesu aliingia kabla hujaingia. Usizanie wewe ndio ulimuwahi. Afa uingie hapa, Yesu alikwisha ingia. Anajua probleme yako, anajua situation uko na traverse. Ona, nataka nipatie mtu mmoja secret. Il y a des rendez-vous il ne faut jamais rater. Kuko ma rendez-vous wanapokuambia usirate, acha vingine vyote, profite mwa hii rendez-vous. Papa Piero, Mungu akubariki. Je ne crois pas que utakuya. Papa Piero, Mungu akubariki sana.
Alikuwa invité.
Alikuwa invité. Akaniambia atakuya, sikukuwa sure.
Où est-ce qu'il est?
Papa Piero yamona?
Non, non.
Ashimame akumwone. Papa Piero, shimama pamoja akuone. Oui. Je suis vraiment béni par ta présence. Je suis vraiment béni. Hapana wewe tu, mais ninaona masura ya watu wananiinteresse leo. Frère David Baraka, unaweza kusimama na upepe. Baraka. Naona jioni ya leo jioni prophétique. Frère Jafet, unaweza simama pepe Yesu, ça fait longtemps mon frère, sikuonaki tena. Huyu ndio generation yangu, tulikuwa hapa, tulipakwa mafuta naye pamoja hapa wakati napakwa mafuta ya uinjilisti kwa mikono ya mchungaji Gerard. Tulikuwa même generation na yeye. Nashukuru Mungu kwa sababu pamoja na yeye tungali mwokovu. Kwa vizuri kubakia ndani ya wokovu.
Mtu mmoja aseme amen. Lakini katika safari kila wakati kuna mchoko. Siri ya mchoko ya Yesu. Yesu, est-ce que vraiment unaweza kachoka? Wewe ndio Mungu mzima. Comment tu étais fatigué Jésus? Ah, Yesu. Mimi hapo nanishangaza kuona Yesu anachoka na japo Biblia inaniambia wewe ni Mungu. Kumbe Yesu kuchoka kwake ilikuwa ni probleme yetu sisi. Yesu alikuwa anajua kama Yesu sisi tutachoka. Ilibidi maisha yetu Yesu aibebe. Probleme, vidonda vyake Yesu kuumia msalaba ni vidonda vyako Yesu vikamuumiza. Kulia kwa Yesu ni matatizo yako inamulilisha Yesu. Chochote chako chote kinakupitia Yesu ilikuwa inamuaffecte. Ni kama vile mama mzazi na mtoto. Mama mzazi na mtoto, kwenye mtoto anakuwa mama mzazi anabisikiaka. Hata kwa distance, maana yake benye mtoto iko nasikia, mama huko anaanza bisanti. Iwe vile unasema amena. Sikia nikwambie, jioni ya leo jioni prophétique. Kisi uko nasema amena ndio vitu viko vinatendeka. Haujui problème gani utatraverser kesho. Mais avant problème ifike, kuko bwana solution alishatia solution. Yeye anatiaga solution avant problème ionekane. Bwana solution yako yaki problème ionekane. Yeye anataka répondre déjà avant problème éclate. Mama Msamaria anakuja. Shota maji anamkuta kijana amekaa pale. Yesu akamwambia nipe maji. Mama akamwambia sasa wewe kitu gani? Sisi na moyo hatupatane. Kuna nini katikati yetu na nyinyi? Wewe Myahudi, sisi ni Wasamaria na hakuna relation. Yesu akamwangalia. Yesu akamwambia mama, sio ndio probleme ile. Kwanza bwana yako yuko wapi? Si bwana yangu sina bwana. Asema unasema kweli, na wale waine wote si wa bwana yako, na hata na umoja mwenye huko natafuta naye leo na yeye hauko naye. Mama akashutuka akasema huyu bwana alibijua aye, alinireconnaître koma. Oh, nataka niseme kitu kimoja. Kumbe mchoko ya Yesu ilikuwa ni kutoa wanafunzi waende kwanza, ili Yesu apate dialogue, apate temps ya kuongea na mama Msamaria, paske alikuwa anajua probleme ya huyu mama iko inamdéranger. Sasa Yesu ilibidi atafute solution. Wanafunzi mwende kwanza munitafutie chakula. Wanafunzi banaenda, kumbe Yesu ndio anawafukuza. Mchoko ya Yesu ilikuwa ni kufukuza wanafunzi, paske wanafunzi ni Bayahudi na huyu mama ni Msamaria, na hakuna relation entre Bayahudi na Wasamaria. Yesu akajua wa Wayahudi wakibakia na mie batanisiwia relation, batanisiwia conversation, batanisiwia operation. Acha Yesu atoe watu waliko karibu yako ili apate taa ya kuoperera. Kuna vitu Yesu inabidi atoe. Unajua Yesu akitaka fanya operation na mtu, kuna watu inabidi abatoe kwanza, maana wataziwia mazingira. Mungu akubariki. Ona, kuna watu wanakuwa bayuwai, wanapenda baingie mwafere nya iko yabo, wanataka baanze kuwa bacorrecteur ba kwanza corriger na bibangalie, banakuwa baconseiller na bibaconcerne. Kumbi Yesu acha batoe, ubakie we na Yesu tu, aanze fanya operation we na yeye. Hey, kumbi kuna vitu vingine vya hatuwezi sema mbele ya Yesu wakati kuna watu wako mpuru na sisi. Bakisikia uko naomba, Baba unisamehe nilitoaka mimba, watu wakasema hey. Acha Yesu awatoe ili wewe mwenyewe uoperera, ufanye operation na Yesu. Yesu anaenda fanya operation na mtu mmoja leo. Acha Yesu akamate muda ya kuongea na wewe.
Kigambo kya Katonda.
Ubarikiwe sana. Ona, sikia nikwambie, usikuwe na regrete wakati watu wamoja wanakutoka. No.
Kuna watu wengine wakitoka wanakuachia taa wewe kupanuka. Maana wakati bako karibu yako biko wanakuzuia taa ya wewe kupanuka. Bakironde biko wananielewa. Sikia, kuna vitu vingine leo ifo vitoke. Unazania ile kazi uko nayo njoo kazi tu mwanzo na mwisho. Wakati mwingine Mungu akitaka kukufanyia kazi nzuri anakuambia kwanza kazi moja achana nayo. Maana hawezi kupatia kazi na ungene hiyo. Anashindwa kufanya kitu kwa sababu wale marafiki bangali wanamzuia. Wale marafiki bangali wanamzuia. Anataka kwanza baende, anataka bakuache ili yeye awe rafiki yako wa milele. Yesu anaambia wanafunzi mwende mnitafutie chakula. Oh, kumbe Yesu hana njala. Yesu yuko anafanya njoo operation. Chose grave. Wakati iko naongea na huyu mama, makozeri yote yenye aliongea naye ilikuwa ni kozeri ya kutafuta solution ndani ya roho ya huyu mama. Kumbe iko na prepare huyu mama kwa evangelist ndani ya familia ya Wasamaria. Hakuna jinsi Yesu angipata occasion ya kwenda kuwahubiri. Iko natafuta enye Samaritaine mwenye ataenda kwa Samaritaine, watapeleka message kwa Samaritaine ili Basamaritaine waamini Yesu. Wakati huyu mama Samaritaine anarudia nyumbani, alienda pana habari, nimeona mtu wa hatari, ule mwenye tulikuwa tunasikia kama Masia, sasa tayari ameshakuya, ameniambia habari yangu yote, ameniambia probleme yangu yote. Wasamaria wakasema twende tumuone. Wakati wanakuya sema amen, amen, amen. Acha Yesu akugeuze jioni ya leo. Unajua hii generation ya leo tuko na probleme moja, vitu vya nje vinatuvutia kuliko vitu vya Mungu. Nafurahi baba yangu mzazi na leo angali hai mpaka leo. Kila siku akaniambia ya kwamba mwenye ajui Mungu ni fenea.
Yes. Kweli.
Ase kama hujui Mungu uko fenea. Uko fenea duru bolole. Bolole. Mtu pamba moko boye. Juu hakuna vitu vyenye na kuvala yako bakuige. Na kucoiffer bakuige. Mungu anaiga macoiffure ya watu wa dunia jua. Jua ni na waiga. Hivi Yesu akikuja atakwambia petit, est-ce que mimi naweza coiffer ile coiffure unacoiffer? Si Yohana akikuja wala Petro akuja atakwambia est-ce que petit, mimi naweza vala ile pantalon yenye unavalaka? Eh? Kama kweli Maria anakuya, Maria mama yake ya Yesu, akishuka leo anarudia tena anakwambia dada, est-ce que mimi naweza vala nguo kama ile unavalaka? Acha sisi batuige, lakini batu ya dunia tusibaige. Tuwe ta différent na batu ya monde. Génération ya leo tunapasha impacter le monde, tunapasha changer le monde, parce que dunia iko na besoin ya kuona venye viko msie, mais wanakosa qui est cet évangéliste mwatashimama aende évangéliser bapaïens. Il faut pas quoi différence sana kuona kwanza wewe anasikia envie ya kujongelea, utaanza mshauria na anatulia, kwa sababu anaona kwanza mtu mweko ananikonseye iko tofauti na mie. Aspect kwanza extérieur, du premier au 30, tu vas la bien, tu coiffes bien. Coiffure non ni évangélisation. Problème tuko nao mu église, hatuko tunajua valeur yetu ni nini. Hatujui valeur. Chombo ya kushotea maji. Ana chombo ya kushotea maji. Mais Yesu anamwambia nipe maji. Kulomba. Si tu savais celui qui te parle. Ah, yes, ça va. Jésus se connaissait. Yesu alikuwa anajijua iko nani. Unaweza jipresenter yeye mbele kwanza saa moja. Kamkono kasitoke mfuko, piga hata démarche. Uonekane Yesu alikuwa anajijua. Ungelijua mwenyewe kuna kulomba maji. Sikia réponse yake. Wewe njoo ungemulomba maji. Tena maji yenyewe ingekupa. Ah, kiu yako haingekuwaka tena. Anasema na mtu mmoja.
Nakuombea pale kwenye huko, wewe msaada familia yako, wewe msaada quartier yako. Ungelijua mwana kulomba maji. Si tu savais, j'aime cette parole. Watu wengine wanasikia mtu akisema vile sasa anajiona. Ah, ujioni kama unajijua. Sasa nikisema niko mrembo nasema mbaya. Mais oui, je suis beau. Est-ce que mimi najitapa? C'est la vérité. Oh, anajitapa. Oh, non non, c'est la vérité. Nikikwambia mimi navala bien, est-ce que mimi nasema bongo? Alléluia. Ah, acha watu ya dunia wakie tuwafundishe kisi banavalaka. Eno sie tuwafate. Kuko verse moja inanishangaza, mimi nataka maliza. Niko nasikia viko vya mingi lakini acha nimalizie hapa. Nisikuchoshe, nataka uende na baraka jioni ya leo. Nataka Yesu abadilishe historia ya maisha yako leo. Nataka Yesu achukue mchoko wako siku ya leo. Nataka Yesu achukue maprobleme yako siku ya leo. Jioni ya leo uende na solution ya
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi
Wanafunzi wanarudia sasa. Wanakuja na machakula balisha kangaika mjua. Bana msiba namwambia.
wakisema, Rabi, yule
Hey, Rabi. Hey.
ule. Akawaambia, mimi ninachokula msichokijua ninyi.
Akawaambia, mimi ninachokula, mimi kemi nakulaka moya mukijui.
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula?
Bakasemezana. Eske bwana aisha kula? Sasa ngoja, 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 ngoja.
34
Sasa tulienda. Alikuwa tuambia anasikia njala. Na akatuambia anachoka. Sasa tunakia na chakula. Tunaleta. Kumbe hapo operation ilisha. Operation ilisha. Sasa wakati probleme yake inaisha, Yesu akasikia anakuwa alezi. Vile vya njala alikuwa anasema vilikuwa njala. Vile vya michoko vilishaisha. Banakia na chakula sasa. Banaanza msiri, Rabi, kula sasa. Yesu anawajibia, chakula mune mimi naweza kula moyo muijui. Rabi, ulituchokesha tu bure. Rabi, ulituzungurusha mjua bure. Endelea baba.
34 na ndo mwisho yake.
Ndio.
Yesu akawaambia, aliyenipeleka nikaimalize kazi.
Yesu chapia Yesu makofi. Vigelegele. Chakula mimi nayokula, chakula inayonipendeza mimi, chakula inayonishibisha mimi, ni kubadilisha maisha ya mtu. Nataka sema na mtu mmoja jioni ya leo, sikukuu ya bure hapa, nilikuja ili mtu mmoja maisha yake badilike. Nimetumika jioni ya leo ili mtu mmoja historia yake kushonje. Ndio maana un bon prédicateur anaweza itika ashinde njala. Wewe mmoja utakia sikia neno akiwa na shida. Un bon prédicateur anaweza tafundisha, anaweza itika ile siku asilale alala makesha, lakini wewe utahubiriwa ile siku utalala paka asubuhi. Un bon prédicateur anaweza itika alale hata kumrago, ili kesho watu wenye atenda hubiri injili wapate uzima ndani ya maisha yao. Maana ndani ya kanisa tukie mdistraction, hatukia tukutembea no, tulikuwa ili tupokee kitu kimoja kwa Yesu. Nataka niseme na mtu mmoja, aukia mpromenade hapa, hapana. Ulikuwa ni mission, mission principale ili Yesu abadilishe maisha yako leo. Tariki ya leo iweke mkichwa yako. Acha siku ya leo Bwana abadilishe maisha yako. Acha siku ya leo Yesu achange historia yako. Simama na miguu yako miwili. Tia mikono yako juu.
Ya foule. Niko naangalia ndani ya foule, ndani ya mkutano. Unapoimba hii mwimbo ukuwe concentré. Kwa concentré, kwa concentré. Maana kuna kitu Yesu anataka fanye na wewe sai. Haijalishi problème gani uko nayo. Haijalishi aina gani ya mchoko yenyewe inasumbua maisha yako. Haijalishi situation gani una traverse. Yesu de Nazareth. Njala yake ni kwamba upokee kitu kizima siku ya leo. Mchoko yake ni kwamba ile iliyokuwa mchoko yako iende kwake jioni ya leo. Funga macho yako. Anza ongea na Yesu. Anza ongea na Jésus, il est devant toi, il est devant toi. Muprésente sasa problème yako. Muprésente situation yako, ma sœur, mon frère. Kitu gani? Nini yenyewe kina déranger maisha yako? Kinazuia Yesu asipate nafasi ndani ya maisha yako. Ongea, ongea na Yesu. Nataka nione mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu rafiki. Ni alama kumwambia Yesu mimi siwezi. Ni alama kumwambia Yesu sitaweza mwenyewe. Il y a que Jésus seul. Yesu anataka pawe mtu mmoja mwenye Yesu atachange l'identité de sa vie. Yesu anataka achange identité yako jioni ya leo. Mwambie Yesu, change historia yangu katikati ya macollègues yangu, katikati ya marafiki yangu, katikati ya mandugu yangu. Unichange Baba, nichange Yesu. Nataka uombe, anza omba, anza omba, anza omba. Anza tuombe, anza tuombe, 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 sema plus que toi-même. Anakujua kuliko yote. Anajua venye uko unapitia. Anajua venye uko na traverse. Yesu anajua ya kwamba situation yako ilishakushinda. Eya kaso. Lemande ya baba. Baba, baba. Yesu change. Yesu change. Yesu change. Yesu change. Baba ni change. Problème yangu Baba unaya Baba. Yela mashaya. Samada. Rebo shamare rebo. Yeba, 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 yeba. Le, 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 le. Le, ya, sama, dadash. Omba, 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 senga, senga, senga. Nilikwambia kwamba occasion usirate. Wanapokuambia omba, omba, sema. Kuomba ni kusema na Yesu. Ongea na Yesu, mwambie problème zako. Problème gani na déranger roho yako? Yesu anataka kufanya uwe. Aliporudia mu village yao, alienda tangaza habari, alisema vyenye alikutana navyo. Nataka jioni ya leo